For you. We hope that you're going to enjoy.
Oh, yes, I'm the one. I'm the one, I'm the one, I'm the one, I'm the one. Yes, I'm the one. Oh, yeah, yeah. I am the one who God has blessed. The one who God has blessed. I am the one who God has blessed. I'm the blessed of God. I am the one who God has blessed. The one who God has blessed. I am the one who God has blessed. I'm the blessed of God. I am the one who God has blessed. The one who God has blessed. I am the one who God has blessed. Oh, no. Blessed of God. I am the one who God has blessed. Oh, nah, nah.
Tunaelekea wapi?
I am the one, yes. I am the one, oh, yes.
Yeah.
I will trade it.
Hello guys, we are the Cherrycouple.
Hi. And today we have a very interesting video for you guys. So me and my babe over here, we are going to be sharing our love story. This is our first video, in fact, and we are so excited about that. And before that, guys, kindly like, comment, share, and subscribe. Please don't forget that.
Wow.
And if you do that, I'm promising you that you're not going to regret that decision. Karibuni sana.
Wow.
So today we are going to start with where we first met. Hey, hiyo story ni mrefu sana na babe mwenyewe ndiye ataanza na hiyo story.
Babe.
It's a long story and you're going to enjoy it.
Okay. Okay. By the way, babe, I'm so excited today at least nitashare our love story na mahali tulianzia, mahali tulikutana, vitu kama zile. Na I'm so so happy to share this with our fans here. Now babe, wewe unakumbuka mahali tulikutana kweli?
Yeah, actually,
Yeah. Yeah.
baby was being posted from Nairobi and he came to work in Nakuru. So it was in 2016 August. We always argue about the month, but mimi huwa na approximate na mwezi yenye niliingia box.
No babe, listen. No, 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 no babe. Sema uliingia box mwezi wa 8. So kama uliingia mwezi wa 8, hatukukutana mwezi wa 8. Tulipatana on 27th of July. No, ulikuwa unajua 27?
Ni sawa, okay.
No, hakuwa anajua.
Hiyo wacha tu nikubali, mimi sikuangi na memory poa.
Okay, nimekuja Nakuru on 20 hapo around 23rd. Siku ya kwanza vile nililand Nakuru, nilimwona the following day. That day it was on Tuesday. I really na recall vizuri sana, nakumbuka vizuri, it was on Tuesday morning. Maze nimekuwa pale kwa ofisi, nimetoka pale kwa balcony, kucheki pale chini naona mrembo manze, mrembo ameketi pale nje kwa bench. Kulikuwa na ka M-Pesa hapo. So kasema
Sawa, ashasema pe nilikuwa na work. Mimi the first day I saw him ilikuwa siku yenye alikuwa anabeba carton. Ilikuwa walikuwa na work huko juu kwa upstairs na alikuwa anabeba carton huku chini. So I saw that brown skin guy.
Okay, hiyo ilikuwa siku ya tatu.
Oh, ilikuwa the other day.
That day now.
Nikamcheki huyo the brown skin guy hapo akibeba the brown carton. Ai, kani caught attention.
Na akanipenda.
Manze. Sisema nilimpenda lakini nilimcrushia.
Wow, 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 I'm so happy to see that. Na hukuwahi niambia hivi. Leo ndio anafungua roho leo. Hajai niambia hivyo mbali mbali. Ushiniambia? Hujawahi. Na ungeniambia.
Ni sawa, acha niwaambie vile nilifanya.
Sasa umewaambia kabla uniambie.
Mimi nikakrashia huyu msee.
It's okay. It's okay. Yeah.
So mimi nikaendelea na job yangu ya M-Pesa. So mi sikumind, sikuwa nafikiria like one day he will just come and be my client. Oh my God, guess what? Endelea na
Now today we are here, and by the way, let me say this, babe. Maze, I'm so so thankful to have you.
Ni God, ni God.
Ni God tu maze, kwa sababu kama si betting company, sitataja jina, maze singemjua mrembo, sababu walifanya kunipea transfer from Nairobi.
So wacha niwaambie.
I was working in Nairobi, then akanipea Nakuru.
Actually, I'm just the one who wants to thank you.
Thank you so much for the betting company.
Na sababu wewe umeniambia uliniona ile siku ya kwanza kabla mimi nikuje kukuongelesha, impression yako ilikuwa gani? Yaani ni nini ilikupendeza?
Okay, mimi naweza sema tu impression.
Eh.
We useme kwanza juu nikisema.
No, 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 you know babe, wewe ndio uliniona wa kwanza.
I no babe, I'm not the one who saw you first.
Okay, sababu nilimuona siku ya pili after kuland Nakuru. Maze yule msichana vile nilimuona akiwa ameketi pale nje kwa bench, maze alikuwa tu amejibeba yeye mwenyewe. She was very very beautiful from outside. So ile kitu ilikuwa imebaki, unajua looks zinakubali, ni kwenda nimuongeleshe mazee nisikie vile ataongea ama atasema vile atarespond. Now mle msichana mazee kwenda kumuongelesha, unajua sasa ukishaona nje, ndani ndio ujuangi roho. Sijamaanisha vitu zingine, ndani roho. Na vile atakuongelesha, vile utamuongelesha atarespond kivipi. Now the third day, no, fourth day now. Kumbuka that day ndio alikujanga pale kufanya deposit ya pesa, then ndio ukanirespond vizuri mazee, she was so happy.
You have a very good memory.
I mean happy, anaongea mwah. Smiling, ever smiling.
Smiling. I was always smiling for this cute boy.
Now the fourth day, ndio nikuje kujua labda kama umechukuliwa ama bado uko single. Nao ndio nilikujanga nikajifanya, sijui kama unajua hiyo. Maze nilijifanya kama nakuja kuregister a SIM card. Kumbuka alikuwa anafanya kwa M-Pesa shop. You know, sijawahi kuambia hivyo. I'm very sure sijasema hivyo.
Okay, me what I can remember, alikuja hiyo siku yenye alikuja and he just, mi nakumbuka ukinipea simu nikuchajie, alafu vile ulinipea simu nikuchajie ukaniachia for some time.
Now,
Lakini I didn't mind. Alafu ukakuja tena, then you told me you want to renew your line. Actually hata hiyo line yenye nimemregistia ni
Actually now, ngoja, hii nilikuja kuna baadaye. Kumbuka nilikuwa najaribu, uliniregister SIM card hiyo siku? You did, right? Now, hiyo siku nilitaka tu kukuongelesha nisikie vile ndio at least ni get to know kama you are taken, right?
So,
That's ndio ukaniambia ukienda kutoa ile SIM card nikamwambia hapana, ngoja. And mazee, unaweza nisaidia na nambari yako? Vile nilisema hivyo, msichana akajifanya na akanipea namba. Then nikamwambia SIM card nitakuja kureplace siku ingine.
Okay. Ni sawa. Let me say my first impression. Are you ready, guy?
Me, I'm ready, huh? Tell me because it's the first time kuniambia.
Sawa. My first impression for you, babe, was, of course, you're cute.
Aha. Aha. Wow. Wow.
This guy was
Wow. Hey, babe, nialau nini kunywa maji kidogo.
so
Umenishika roho.
lakini usiringe, unajua wanaume wakiambiwa wako cute huwa wana raise ego.
Babe. No. Mi nitaringa kwako. Ah, nitaringa kwako.
So alikuwa cute and he was very clean. Huyu msee manze, huyu msee
Wow. Looks.
alikuwa anakujanga kama ame iron manguo zake each and every day. Iko tu ni shati inafaa kukuwa iron.
Wow.
He was very clean. Angekuja tu amepiga rangi viatu we, alafu alikuwa anatembea, kuna hiyo walking style yake nitawaonyesha. We, alikuwa anatembea very cleanly, asishikwe na vumbi hata. So mimi aki nikamcrushia.
Remember babe, why, the reason why nilikuwa na
Nilimcrushia na malooks, hata tu vile alianza kunichapia mstari. Eish, nilikuwa nishampenda.
zikakubali.
So mimi tu nilingoja tu anikatie, lakini nitaka tu nimtese asione nimekuwa mcheap.
Maze, maze.
Nyinyi madem, ukipenda chali usiwahi muonyesha, unajifanya fanya kwanza, unajifanya umzungushe, usiingie tu hivi box wa ataona aka kadem kalikuwa desperate. No, I was just looking for that respect.
Babe. So uliona looks vile nilikuwa na dress, yani hiyo ku iron nguo, kupiga kiatu kiwi vizuri pale.
Alikuwa guy, mnajua clean. Woo, clean this guy.
The reason niko okay.
But hata si ati sahi amechange, but what this guy,
By the way unaweza kuwa unasema hivyo ni kama umechange, ndio ni ikifika kwa nyumba Babe, ndio nikifika kwa nyumba nianze kuiron nguo.
No, this guy is so clean.
I think huwa nafanya hizo vitu mpaka sasa hivi.
This guy is so clean. Sijasema mi ni mchafu, but
Lakini sina kuanga msafi sababu yako by the way.
huyu msee msafi na yeye wanaendanisha hivi pamoja. And I thank God for that because kuna msemo inasema cleanliness is next to godliness.
Godness.
And that's wow to me.
Okay, good. Wow, babe, I'm so happy by the way. Na mbona hukuwa inaambia hizo vitu zote?
So sasa our story is so long, sijui kama tutamaliza.
Tutamaliza, msijali. Na siku
So hiyo the day I gave out my number, nikangoja ani sasa akaniambia nisaidie namba yako ya simu, nikampatia. So hiyo siku jioni babe ananiambia aliekanga airtime ya 100 bob
Ambaye hata sijainunulia mama yangu airtime kama hiyo. Wewe ndio ulikuwa, in fact, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kubuy airtime ya 100 shilling.
and he was so ready to talk to me that day, but unfortunately
Ukanilenga.
you know me, kwetu aki I can't even describe, but mtaelewa.
Ulikuwa na kaziwa, alikuwa na kaziwa in short. That's the reason.
Hata saa hizi hiyo maisha ijaisha, lakini hiyo siku I sorry baby, I know I disappointed you on that day.
Anyway, lakini nilielewa, but nilielewa uliniambia we can't talk, you just chat.
Nikamwambia aje we can even chat.
Ni wakati nilikuwa hey, so, ingalo, hey, imekuwa muda mwingi ni tulikuwa tuna chat kwa messages, ni not even our WhatsApp messages.
Messages.
Man, hata huwezi jua ako na simu pale, ako ready ku reply your text. Maze huwezi jua ile tu kitu wewe unatuma message unangojea, unazika message kanaingia.
Alafu sasa nini ika happen tena aje vile before niingie box, I remember there was a day he texted me and asked ati where we should meet. Akaniambia utakuja when kunitembelea kwa nyumba. We, mimi nikastuka, roho yangu ika
Ngoja babe nikuulize aje. Kabla nikuulize utakuja kunitembeleaje, kuna swali nakumbuka even today. I have it, I want to say it yeah.
hapana,
But hiyo si wewe umesema yote vile acha mimi niseme kuna swali na hiyo swali I think unaikumbuka. Si wewe useme. First swali ya kwanza kuna kitu nilikwambia.
Oh, aliniambia aje na mimi nika misunderstood, na hiyo ndio kitu yenye huwa tunakuanga na shida nayo hadi sahii, misunderstanding.
Hata saa hii.
Huwa tunakosania ku misunderstand.
Sasa ushasema huyu tunakosana jamani. It's okay. Wale ambao wanatujua hawa
Mimi huwa aki my weakness is jumping over something na sijakuwa sure kama ni na sasa nimejam hadi nimelia.
hata amelia hata okay, kuna swali niliuliza.
So hiyo siku niseme hiyo
Sema hiyo swali. Nilianza nilikwambiaje na nikauliza hiyo swali.
swali, babe asked me ati he was looking for a wife and finally amepata huyo mke na he is ready to do anything for her, atampenda. So mimi nikakasirika, nikamwambia hata before bibi we, mimi bado ni mwanafunzi. Ati bibi, what are you saying bibi? Mimi nikuwe bibi ya mtu, mimi bado nasoma. Ndio akaniambia okay, I'm sorry, I was just saying vile ulikuwa unasema ebu acha explain.
Nilikuwa na okay. The first day yenye alinipea sasa namba, nilimwekea airtime ndio tuweze kuongea kwa simu, but akalenga hiyo story tukawa hatuwezi ongea, ile tunaweza fanya ni kuchat kwa simu. Nao nikawa nimemwambia the first kitu yenye nilimwambia kwanza, sababu hiyo kitu ilikuwa tu nilikuwa ngoja, sikuwa nakuzindikiza hata siku ya kwanza sikukuzindikiza, ulikataa hiyo nini, ukalenga na ukaenda nyumbani.
Nimeambia ukinisindikiza. Nilikuwa na mhepanga huyu mzee nimemtest.
Alikuwa hiyo siku aliniepa, hiyo siku ya kwanza nilikuwa nimeamua nitamzindikiza, lakini ukakataa, ukalenga na ukaishia. Now the first thing kenye nilimwambia nikamwambia mazee, mimi nilikuwa natafuta wife na from look of things naona unaweza kuwa a very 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 unaweza kaa kuwa bibi ya mtu.
Nakumbuka akiniambia hivyo.
Mazee, ile jibu nilipewa nikachoka.
Ulichoka na uko na mimi?
Uliniambia aje? Nakumbuka vizuri vile uliniambia, uliniambia aje? Ai, vile mimi nakaa kuwa nimetosha kuoleka kukuwa bibi ya mtu. And mazee was like, ah, kwani huyu amenielewa aje? Inamaanisha in future or near future unaweza kuwa bibi ya mtu na bibi mzuri. Hivyo ndio nilikuwa namaanisha wife baba je babe.
Wewe uka misunderstand, wewe ukanijibu kwanza nikachoka, lakini sikuchoka hiyo, nikasema huyu simuongeleshi tena. Sababu nilikuwa nishauliza, unajua ukifika pale mtaani mahali umepata dem, uanga unauliza vijana pale, huyu dem anakuanga. Akaniambia, ule dem ni moto.
So actually,
Actually wewe umejaribu kama unaongea na yeye, usichoke, ni dem mzuri. Then nikapewa sifa zake, sifa zake, sifa, sifa, sifa. And hivyo ndio leo tuko hapa.
So actually guys, wacha niwaambie, since that day niliingia box yake, sijawahi regret.
Yeah.
I have never regret since that day, because whatever he mentioned, actually mi nilimistake vile aliniambia ati nakaa wife material, lakini vile amenichunga, alinichukua kama mtoto wake, dada yake, mama yake, what can I say, kila kitu. And I am so happy to this amazing guy over here. Yani tu Mungu aendelee kukubariki, cause penye umenitoa ni mbali and you are going far.
Wow. Amen. Mbali. We are going far. Actually now tumedate miaka ngapi? You see?
Sasa tunafaa kuambia date yetu penye ilianzia sasa.
Okay. Kutoka hiyo wakati wote umenipa wewe muda mgumu hivyo ni mingi sana.
Hiyo story ni mingi, tutakuja kuziongelea siku zingine penye tumekatakata, cause
Now sababu tushasema mahali tulikutana, impression.
impression.
Now first date.
So our first date,
Wow. Hapo ndio tuko leo.
first night
As you see us here, mahali tuli meet, yani ile kwenda
ni hapo. Unaona? You see the place?
place ndio hiyo, you can see me over here huku in Nakuru, a very nice place. A very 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 nice place.
Yes, a very tutawaonyesha huyu. Yeah, yes, we are going to show you clearly the place, msijali.
Now continue.
Let's continue with our story, tumalize alafu tutaonyesha the place. So baby was new here in this place in Nakuru town. So I'm the one who suggested where we should go. Yeye alikuwa mgeni, so hata ningetaka kumtupa huko Njoro, ningemtupa tu.
Lakini vile ulikuwa msichana mzuri na sifa zako nzuri, au ungeweza na tena pili ulikuwa umenipenda.
So hii place,
Unaweza tupa mtu unapenda kweli?
so this place, kuna time nikiwa high school, tulikujanga kusoma setbook inaitwa Kidagaa Kimemwozea. Mimi sitawaambia nimeweza form 4 lini, lakini hiyo setbook unaweza ulizia.
Lakini ukishasema kidagaa kinamwozea, you can guess alimaliza shule lini.
So Kidagaa Kimemwozea, we came with our nini wenye tulikuwa nasoma na hao, then tukalana hapa hiyo building naelewa, tukaelezewa about hiyo kitabu. So huku nje nikapenda hii place sana, nikasema one day one time Mungu akinibariki tu na a cute guy, loving guy, charming, everything, nitamleta.
Wow.
So finally after some few years nikapata huyu msee.
Finally. Babe, sikiza. Hiyo date ya kwanza yenye tulikuja, mbona huku niambia hivyo? Au hukuwahi niambia? Leo ndio umesema hapa. Mbona hujawahi niambia?
Ai babe, si nakwambia nakupenda.
Surely. But hukuwahi niambia like hiyo vile mlikuja sijui mkiwa shule kuja kusomea hiyo set book huku ushe anyway.
Usijali sasa utawatch hiyo video, utawatch hiyo video na usubscribe na utaiona. So ndio mimi nikasuggest, nikamwambia babe, we'll just go to a place called Lord Egerton Castle. Yeah.
And we are here now.
And we are here now. So yeah, tukakuja. So I remember that day tuli discuss so many things, so many things, and I was very strict on him because
And should I just, babe, naweza sema one hizo, sababu najua unataka kuruka na kujua vizuri unataka kuruka, kuna kitu najua unataka kuruka, lakini nasema nataka kusema hapa.
yeah.
Should I just tell hizo vitu uliniambia condition?
Oh, just
Yeah, hizo nataka now wewe ni wa nani?
najua unasikia tu kusema mimi am so Mimi ni wako.
Wewe ni wangu. Na sasa si niseme tu sababu hata nikisema hakuna kitu utafanya sababu wewe ni wangu.
Sema tu.
Aya. Maze, ile date nililetwa hapa siku ya kwanza.
Ui, acha nifunge.
Okay, mimi ndio namleta lakini ndiye alikuwa anajua place yenyewe. Maze, ilikuwa noma. Ilikuwa noma. Unaenda date, Demu ndio aingia box yako, ashaingia lakini kuna condition. Si hizo condition ni kama ile ya BBI naletwa huku kupewa conditions.
Ya BBI ishapitishwa hata.
Sasa naletwa Lord Egerton kupewa conditions za hii relationship. Mazee ilikuwa tough. Kitu ya kwanza nikaambiwa mimi nimekukubali, lakini kuna vitu nataka ujue I'm not ready.
Yeah.
I guess mnaweza jua ni nini.
Yeah, and I was very strict, very serious as an kama KDF. We, nilikuwa very serious. I was a serious.
And so official everything mnasema na anafanya akiwa serious.
Hata si ati sahi si yuko serious.
Sijui alikuwa nadhani nataka kumchezea mbebe, ni kama ulikuwa unataka, ulikuwa unaona kama na kuwa ni kama anakuchezea or something.
Well, nyinyi wasee, nyi madem hapo nje, mnaweza amini hawa wasee wa brown skin? Mnaweza waamini?
Wow, babe, mi si light skin, mi si light skin.
But saizi I trust you. Maybe you are brown. I'm the one who is.
Anyway, it's okay.
Mimi ndo nakuona.
I thank God. Now, si ndio?
Ati you thank God ndio. Haya, waambie.
Kwani niliumbwa na nani? Wewe ndio uliniumba. Si Mungu ndiye aliniumba, namshukuru Mungu.
Huyo Mungu
Also, you are so cute. You are so beautiful. Now, haina shida.
niko na makeup
Hiyo nimekula nimezoea na sijui ndio zimenifanya nikakonda.
Kamekonda by the way.
Babe, Jesus, sijakonda, acha hizo. Now, condition ya kwanza ilikuwa mimi ujue mimi si yuko ready, utangojea mpaka niende shule. Sasa najua mkisema hivyo mnaelewa.
Si shule nilisema until we get married.
Mwanzo uliniambia shule. Na sasa ikawa hivyo. And here we are today and we are so happy to be together and first date hapa mahali mnatuona in Nakuru ndio ilikuwa date ya kwanza.
Yeah. Yeah, this was our first.
It's a very hii ni memorable place and every time huwa tuna argue na babe here, huwa nakumbuka the moments we tuli have na yeye in Nakuru in a very very nice place.
Na narudi vizuri, tunasameheana.
And the reason why we have also tukasema okay, because we have this to share with you, sasa tukasema let's do it, tuanzie mahali tulianzia our first date hivyo.
Yeah, and that's why we are here.
We are here today and we are so happy.
Yeah.
Babe, by the way, acha nikwambie kitu moja. You are so amazing person.
Thank you very much.
You are so amazing person and I will always appreciate yani ile time yako kujipa tu kukuwa na mimi and hope that God will protect us from any evil thing that may inaweza tuharibia uhusiano wangu na wewe, sababu huwa tunakosana na wakati mwingine tukikosana na kuna hii the word I'm sorry ndio ime create 6 good years kwa hiyo uhusiano.
Thank you very much. Yeah. It's true.
So anytime umekosana na your love, your babe, whatever, make sure you, if umekujua umekosea, learn to say I'm sorry.
Make sure you ask for forgiveness.
It won't cost you anything to say I'm sorry.
Yeah, kukuwa na ego ni kitu mbaya sana.
Na ndio maana siku nyingi unapata relationship haziendi mbali, unapata watu wanapigana, unapata watu wanatusiana, wanafanya everything.
Yeah. Yeah, forgiveness is everything.
If you learn to say I'm sorry, I assure you that you go far.
And that is what you'll go far. Yeah.
Because now tumedate 6 years and we're still na feel ni kama jana mazeni, na feel kama huyo mrembo nimempata jana. I love her so much and
Yeah, thank you. I love you too, babe.
I always say, nikisema I love you sijawahi choka, sijaiona kama nimesema sana, na feeling ni kama it's my first, actually my first time to say that.
Yeah, and it's been amazing. Tujaiboekeana. Yeah, it's been just fun.
Maze. Na huwa tunakosana for real, huwa tunakosana, but because of saying I'm sorry, here we are today.
Yeah.
I'm so happy. The next video mazee tutakuletea our first second date mahali tulimit, and hope you will enjoy.
So guys, we have come to the end of our video. Don't forget a
For only today, we have another story to share with you about our relationship. It's a lot, it's a big
big story.
story, journey, what we have been going through, such things.
Yeah, and you're going to enjoy it.
You are going to enjoy it.
Bye.